Naam, ni wakati wa kutazama kurasa za magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Ndio.
Wahariri wa magazeti hayo wametuandikia jambo gani siku hii leo? Na bila kupoteza wakati tunaanza kutazama magazeti mbalimbali ya Tanzania hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Sasa gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika Samia aitaka sauti ya Afrika duniani.
Aha.
Ni katika biashara, tabia ya nchi, akili mnemba, haimiza umoja Tanzania yaunga mkono Odinga kugombea AU, Museveni, Obasanjo, Ruto, Kiir wasema ni chaguo sahihi. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo umepambwa na habari picha ikionyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na Rais wa Kenya Dr. William Ruto katikati, Rais wa Uganda Yoweri Museveni wa pili kushoto, na Rais wa Sudan Kusini ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Salva Kiir na viongozi wengine Ikulu Nairobi jana. Wa pili kulia ni Waziri Mkuu mstaafu wa Kenya Raila Odinga anayewania nafasi ya mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika AU. Undani wa taarifa hii bwana upo katika ukurasa wa 5 na picha zaidi zipo kwenye ukurasa wa 5, lakini habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili kubwa, Samia aitaka sauti ya Afrika duniani.
Sauti ya Afrika inamaanisha ni sauti ya umoja. Wote tuzungumze kwa lugha moja. Kuna jambo hapa amelizungumza kuhusiana na nini? Hebu nikumbushe hapo.
Moja kati ya mambo ambayo yamegusa Rais Samia Suluhu Hassan ni katika biashara, tabia ya nchi, akili mnemba, yani AI, artificial intelligence.
Ndiyo, biashara, tabia ya nchi, hiyo akili hiyo sasa.
Wewe ndio unaitaka hiyo. Umemkumbuka Eunice?
Mimi nimemkumbuka pale. Hiyo akili hiyo hapo ndo kwenye sijui tuseme ni shida au shughuli.
Kwa nini?
Mimi mwana kaka, yani kwa vitu vingine hivi tumefikia hapo.
Akili mnemba. Moja kati, unajua hatuwezi kujitenga na kasi ya ulimwengu.
Artificial intelligence.
Bwana we.
Ulimwengu unakwenda kasi kweli kweli. Na moja kati ya maeneo ya msingi kabisa ni eneo la teknolojia.
Hivi ile inasaidia nini sasa?
Wakati yani ile inasaidia kupata ufumbuzi wa mambo kidigitali.
Na tukuibie tu siri. Kwa mfano labda wewe Neema Mligo, mimi naweza nikaenda kwenye artificial intelligence pale, si ndio?
Kwa mna Google pale Eunice wako yule wanamgugo wana.
Sasa hiyo sio Google.
Ile ni akili mnemba,
Aya we.
Ile ni akili mnemba. Naweza nikafanya jambo ambalo mimi naona linanishinda, siwezi kulimudu.
AI. Na sio kulishinda tu Ronaldo, niongeze kitu hapo wakati umekamatia.
Ndio.
Kuna wakati akili mnemba inatusaidia. Kwa mfano, kuna huduma wale maroboti wale ambao wanafanya kazi badala ya binadamu.
Ndio. Yes.
Ndio akili mnemba hiyo tunayozungumza.
Kenya wameshafanikiwa tayari, unajua.
Wabebe na mizigo.
Kenya sasa hivi wanatumia robot kwenye baadhi ya restaurant zao kwa ajili ya kusambaza, yani kama wahudumu, umeona.
Wabebe na mizigo. Sasa sisi tunakuwa tunafanya issue gani?
Lakini pia nilitaka kujua
Au ni kivutio nacho cha utalii?
William Ruto anaenda kuwania na Raila Odinga anaenda kuwania nafasi ya AU.
Raila Odinga. Nafasi ya wenyekiti wa AU.
East Africa tushai kutoa nani?
Kutoka Afrika Mashariki. AU tutarudi kujuze.
Tutarudi hapo. Yes, utakuja utujuze hapo kwa uzuri.
Sawa. Na viongozi mbalimbali ambao washawahi kushika nyadhifa mbalimbali
Yani nilikuwa natamani kutambua viongozi ambao wameshawahi kushika nyadhifa kama hiyo hapo ya wenyekiti wa Umoja wa Afrika, na kama hatujawahi, manake nilikuwa naanza kuona sasa fursa kwa nchi za Afrika Mashariki.
wa Afrika AU.
Yani kuanza tuanze kuzichukua hizo nyadhifa na sisi sasa tuanze kufika kwenye mabaraza makubwa ya Afrika, si ndio?
Kuzichukua hizo nyadhifa sasa. Okay.
Manake tukishakuwa tuna mtu ambaye ana kama hivyo mwenyekiti kwenye hilo chama, manake yeye atakuwa ni mtu wa kwanza kuanza kuzungumza kuhusiana na East Africa, si ndio?
Tunachambua na kudadavua kurasa za magazeti.
We mwenyekiti gani wa African Union ambao unamkumbuka zaidi?
Mimi
Kichwani kwako, yani ukiambiwa tu kiongozi wa Umoja wa Afrika, kichwani kwako anakuja moja kwa moja kwa hedi yako.
haya. Mimi bana anakuja hivi, ni nani yule? Mbona kama nimempotea?
Akukumbushe.
Yani ukimtaja tu unajua kwamba huyu bwana huyu ndo ambaye anakuja kwenye kichwa chako.
Mkumbushe bwana.
Sasa kwanza unajua moja kati ya mashirikisho ambayo natamani yangekuwa na msimamo zaidi ni shirikisho la Afrika. Kwa sababu tunaona mashirikisho mengine duniani, kwa mfano nimetoka kwenye habari za kimataifa tumeangazia hapa kuhusiana na Azimio la kuweka vikwazo kwa viongozi wa Sudani pale ambalo linafanywa na Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Na sisi kama umoja wetu wa Afrika ingekuwa rahisi zaidi tuwe na uwezo kama huu
Wa Umoja wa Mataifa.
wa kuweka vikwazo pale ambapo panakuwa na changamoto. Lakini nafikiri moja kati ya viongozi ambao washawahi kuwa wenye viti wa African Union na rais mstaafu wa Tanzania, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko vizuri, Jakaya Mrisho Kikwete, nafikiri alishawahi kuwa miongoni kuanzia mwaka 2008 mpaka 2009 kama sikosei.
Jakaya. Mheshimiwa Jakaya.
Ah.
Ya, lakini
Okay.
Jakaya Mrisho Kikwete.
kama wana Afrika Mashariki, kama tunamchagua mtu mmoja ambaye anaenda kama hivi, tunaona support ya Mheshimiwa Rais ameweza kwenda pale na support ya marais wengine, basi mimi nadhani tuweze kumsupport ndugu yetu aweze kwenda kuchukua hiki kiti, kwa sababu naona tukifanikiwa Afrika Mashariki.
Basi sisi tunasimama na ndugu yetu Raila kutoka pale Kenya. Tunaondoka na yeye.
Ndio.
Sasa moja kati ya habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti ya Habari Leo ni hii: Ndugulile achaguliwa bosi WHO Africa.
Bwana, nimeona ile.
Mimi sijaona peke yangu.
Wewe hujaona?
We.
Wewe sasa utaonaje?
Bwana Ndugulile amechaguliwa kwa bosi WHO Africa pale. Kwa naangalia kile kipara kile nikasema sisi watu wenye vipara sisi kuweni makini na sisi.
Sasa sio kama hicho cha kwako kilichokata tamaa.
Yeah.
Sasa ngoja niwaambie, unajua moja kati ya vitu vya msingi kama mlikuwa mjui, kuna faida za vipara.
Kwani jamani, kwani ile iliyomchagua ni kipara au ni
Eti au ni
Maarifa alionayo ambayo yanatokana na kipara.
sasa sijui kwa nini wewe mpaka leo bado uko hapa.
Kwa hiyo una
Wenzako shapa.
Bakshishi za Super Morning.
Aise, hii ni nyundo ya kichwa.
kweli hiyo nyundo ya kichwa.
Sasa bana, tunaondoka kwenye gazeti Habari Leo. Hizi ni moja tu kati ya habari nyingi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Lakini pia bana, moja kati ya habari ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uamuzi kesi ya binti wa Yombo kutolewa kesho. Ndani wa taarifa hii bwana umeandikwa kwenye ukurasa 7 wa gazeti Habari Leo.
Alafu hii kesi jamani iende kaishe.
Ukipata nakala yako utasoma kwa ndani zaidi. Naam.
So ametuambia kesho.
Iende kaishe hii kesi jamani.
Kwa.
Uamuzi ni kesho, sio na haraka bibie.
Sawa, kama ni hivyo tutaiona haki.
Sisi tunataka huo uamuzi uonekane, maana
Hivi ilisemewa ile tetesi kwamba yule mama naye aliyewatuma ni kama amepatikana eh?
Sio ilisemewa
Ndivyo ilivyo?
amepatikana.
afande amepatikana.
Afande mwanamke yani aliyewatuma wale watu wa hovyo.
Afande mwanamke ambaye watu wa hovyo wakafanya tukio la hovyo.
Walisema ameondoka, yuko nje ya nchi huko, amekimbia na vitu kama hivyo. Kumbe amepatikana eh? Sasa basi ndio maana mimi nasemaga wakati mwingine kumbe kelele za wananchi, tukipiga kelele wote kwa pamoja sauti zinafika.
Bana,
Ila akipiga kelele watu wawili watatu sauti inaweza zisifike.
iko wazi hiyo Neema, kama ulikuwa hujui, mimi nakupa hiyo. Yaani wananchi wakiungana, kelele za wananchi zikiwa za pamoja, baadhi ya mambo huwa yanatatulika.
Maana ili bila kelele sidhani, ngoja nisiseme sidhani, ila ashukuriwe kwa sababu mwanamke yule alishapatikana. Sasa tuone hitimisho lake kesho, si ndio eh?
Sasa nalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Masauni polisi wakaa kiti cha moto, masuala ya usalama, hali ya uhalifu vyachukua nafasi, wachambuzi waeleza wanachotamani kiwe matokeo ya kikao, utekaji waibukia bungeni, mahakamani. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha hapa ikimuonesha Waziri Masauni akiwa ameketi na viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi. Mnakijua nyinyi kiti cha moto? Mshawahi kukisikia
Shakukisikia.
Kinakuwaje hicho kiti?
kiti cha moto? Ukijui wewe kiti cha moto, yani kiti ambacho ukikaa unakaa namna hii, yani chini huwezi kukaa moja kwa moja kwa sababu kiti kinakuwa cha moto.
Hakikalikaji? Ndo hicho. Haiwezekani.
Una maswali, unapigwa maswali pale, unajibu hili cha moto kweli kweli.
Inabidi usigusane na kiti kwa sababu ni cha moto.
Yani ukiamka huku linakuja hili, ukiamka hili. Na kwa nini hiki kimekuwa kiti cha moto? Ni kutokana na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yamejitokeza hivi karibuni.
Ndio. Hayo matokeo ya utekaji, lakini tume imeshawekwa na inaendelea na kazi, si ndio eh?
Ndio
Sasa hiyo tume imebaini chochote mpaka sasa?
tume itakuja kutoa ripoti yake. Tume imeundwa juzi, ije kutoa ripoti leo.
Sasa hawa kwa nini viti vinakuwa vya moto?
Ni Waziri Masauni, waziri mwenye dhamana, amekaa na viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi kutaka kujua mustakabali wa mambo mbalimbali ikiwemo suala la usalama, hali ya uhalifu, lakini pia wachambuzi Wameeleza matarajio yao kutokana na hiki ambacho kinakaliwa kikao hiki cha moto.
Ndio. Na mmesema kule bungeni kuna nini?
Bungeni limeibuka jambo hilo.
Yaani wewe yani hapa Neema, yani kwamba polisi huyo Masauni polisi ya sasa hivi wamekuwa kwenye mgogoro, sio kama mgogoro, wamekuwa kwenye taarifa ambazo zina, kwenye tuhuma vizuri, kwenye tuhuma ambazo zinawalenga kwamba sasa hivi wao yani kwamba hawafuati yale maadili yao kidogo, kama wameonekana jeshi la polisi kama
Ndio. Tu. Wamekuwa ni chanzo. Sio kidogo, wewe nyosha tu maelezo, si unanukuu.
nanukuu kutoka kwa nani sasa?
Inasemekana.
Inasemekana, okay.
Inasemekana ndio maana hadi Masauni muona ameamua kutoka na kuzungumza.
Okay. Sawa.
Sasa moja kati ya habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi ni watatu kunyongwa mauaji ya Milembe.
Aya.
Sasa gazeti hili limeandika kutoka kule Geita, watu watatu kati ya wanne walioshtakiwa kwa kosa la mauaji ya mfanyakazi wa kampuni ya dhahabu ya GGML Milembe Suleimani mwenye umri wa miaka 43 wametiwa hatiani na kuhukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Undani wa taarifa hii bwana umeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi.
Ndio yale niliyokuwa nayaona jana.
Na ile picha yule dada ni maarufu sana, nadhani umeweza kuiona lakini hujamtambua kama ndo yeye Milembe alo uwawa yule dada.
Yule dada aliyeuawa. Dada habari yake ilitrend sana.
Ndio.
Sasa kwao nao wamehukumiwa kufa mpaka
Kunyongwa hadi kufa.
Wanasemaga msumeno unafanyaje? Unakata pande zote mbili.
unakata.
Kwa hiyo sasa uko zamu yao.
Hiyo ni
Sheria ni msumeno. Okay, sawa, hiyo imeeleweka kwa uzuri kabisa. Dakika zetu zizidi kusogea, dakika 49 hiyo baada ya saa 1 kamili za asubuhi.
sasa bwana, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sakata la wodi la zua kizaazaa bungeni, yaelezwa kulaza wanaume, wanawake na watoto kwa pamoja. Spika ataka ukweli ujulikane. Habari hii inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Wodi moja, akina mama humo, akina baba humo, watoto humo.
Ni Tanzania hii. Na ndio maana spika ametaka kujua kwamba
Itakuwa Kenya.
Na yule mbunge
anataka kujua ukweli ujulikane. Kwa sababu hivi vitu sitaki kusema hivi havipo, lakini kuna namna, hebu ukweli ujulikane. Wodi moja kweli.
tena, yule mbunge ni yule mbunge mwanamama, sijui ni wa mbunge wa jimbo gani yule, sijui ni wa viti maalum. Alizungumza, unajua hilo kitu anachokizungumza naye, hata mheshimiwa spika wa bunge naye alipata ukakasi.
Sidhani kitu kama hicho.
Alipata ukakasi akasema mheshimiwa hivi ni kweli?
Yaani hebu kweli.
Unasikiliza nani?
Naam, tunaendelea kutazama magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mikononi mwangu bado ninalo gazeti Nipashe. Nipashe mara baada ya kuandika kuhusiana na wodi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Sasa gazeti hili limeandika aliyenaswa wizi wa mtoto adaiwa kutaka kulipwa milioni 50. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili.
Kwa hiyo anakomeshwa.
Bibia alikuwa anataka apate pensheni wakati upo kijana.
Yani anayedai ni nani hapo?
Huyo binti baada ya kumteka mtoto akataka apewe milioni 50.
Aha.
Sijaelewa hata mimi.
Yani kwamba binti,
Hujaelewa nini?
Binti ndo mzazi.
Aliyeteka mtoto.
yani binti kateka mtoto anataka milioni 50 ili upate mtoto wako.
Okay. Ish, jamani, jamani.
Kwa nini fedha nyingi sana kwa mfano Neema una milioni 50 hapa, alafu una mtoto ambaye ametekwa.
Hata ungeniambia shilingi 500 Neema njoo mchukue mtoto wako. I say, hiyo yani inakujaje? Kwa sababu mtoto wangu sio biashara.
Eti
Yani sio biashara kabisa. Halafu kwa nini umchukue na ukakaa naye ukaambia hivi ili nikupe kwa kosa lipi?
how come?
Na hata kama ikiwa ni kosa ndo umchukue mtoto wangu.
Tena mtoto malaika ametekwa vipi?
Ametekwa sasa.
Yaani ametekwa vipi?
Ametekwaje? Yani kwa nini umteke? Cha kwanza
Ametekwa na mtekaji.
mtekaji ulikuwa una maana gani mpaka umteke?
Mtekaji ndo anataka milioni 50.
Anataka milioni 50 akuachie mtoto wake.
Babake anayo.
Na alishachunguza kaona mazingira ya milioni 50 nitaipata.
Yanapatikana.
Neema, nakuonea huruma wewe.
Fanyeni kazi vijana, njaa zitawaua.
Wewe, ziko njia nyingi sana za kupambana upate fedha. Kwa hiyo unataka kujilipa hizo pensheni kama alivyosema Mzakushani.
Mmojawapo ni hii, mojawapo ni hii ambayo dada ameitumia. Unajua mimi huwa najiuliza unatoa wapi ujasiri wa kufanya mambo haya?
Huyu ana kundi la watu nyuma bwana.
Kwa wewe unaamini kuna watu nyuma yake?
Ila hata mimi pia niko na neema.
Ndio ambao wanafanya hivyo vitendo.
Hata mimi pia niko na neema. Unajua, yani from nowhere tu binti fulani wa karia fulani akatokea huko, akaja akamteka mtoto hapa, akakaa ndani akasema kwamba anataka amount fulani ili niweze kumwachia na mazingira yako tunakojua.
Eti. Na mazingira yako tunayakujua kabisa kwamba umetoka kuvuna sasa hivi, sijui ni mpunga wako, una kiasi cha fedha cha kutosha, lakini kuna watu nyuma ambao tumeunda hiyo timu na vitu.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku kakamatwa.
Yuko ametiwa nguvuni.
Yes.
Basi.
Hiyo ndo solution.
Sasa bana, moja kati ya magazeti nilionayo mikononi mwangu ni gazeti Majira lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atangaza Tanzania kumuunga mkono Odinga. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr.
Tuko pamoja naye.
Samia mgeni rasmi shindano la wanawake kusoma kuhifadhi Qur'ani, habari katika ukurasa wa 4.
We.
Bana hapo panakuwa pana voko hapo kwenye kusoma hizo Qur'an.
Gazeti naam.
Pa unapata gadi sauti zile za juu kabisa mawingu.
Unataka voko. Tena nitaka kushangaa watu wa Bongo Flava wasichangie tena kwenye hii. Itakuwa uongo.
Sasa Bongo Flava na kusoma.
Chambua na kudadavua kurasa za magazeti.
Gazeti Majira pia limeandika watoto waliofariki wakiogelea kwenye bwawa kuzikwa hii leo. Gazeti hili limeandika 4 kati ya 6 waliofariki dunia baada ya kuzama na kunasa kwenye tope katika bwawa la skimu ya kilimo cha umwagiliaji katika kijiji cha Ochuma wilaya ya Rorya mkoani Mara wanatarajiwa kuzikwa hii leo. Ndani ya taarifa hiyo imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Ese, de.
Mwenyezi Mungu awapokee.
Moja kati ya habari ambazo zimepewa kipaumbele na najua utazipenda Ronaldo pamoja na Neema, ni habari hii ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Majira ikisema mafao ya wastaafu sasa yatalipwa ndani ya siku 60. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti.
Bwana we, muda mwezi mmoja siku 60 miezi miwili wapi?
We, siku 60 miezi miwili.
Ah, miwili.
Miezi miwili.
Miwili hiyo.
Kweli.
Huo mwezi wapi wa sayari ya Mars?
Wewe utakuwa Jupiter huo.
Ndani ya miezi miwili mafao yote yametoka.
Mzigo huu hapa.
Kwa hiyo kilio kimesikilizwa.
Bwana, muda wa kukaa vizuri na mzee Mpechi.
Mzee Mligo. Haya.
Wakati
Anaanza kuleta uhusiano mzuri. Jana amesemaje? Akasema baba amenimisi. Ila Mpechi.
lakini niwakumbushe kikokotoo kipo.
Sema ukirudi kwenye kikokotee tena hapo.
Kidogo kidogo sio mbaya.
Kidogo kimeshuka lakini kikokotoo kipo.
Ndio.
Kwa hiyo msijisaulishe.
Yaani kikokotoo yani hakijawahi kupotea hata siku moja, yani kikapotea
Kiende wapi? Unajua kikokotoo si kimewekwa pale kwa sababu za kiusalama.
kwa ajili ya kukokotoa.
Unajua bwana tunakuhifadhia fedha zako.
Na wameamua kukiita kikokotoo. Neno gumu hili kwenye swala la maarifa na pesa.
We.
Wewe ulikuwa unataka kiiteje?
Hesabati, kisawazisho.
Unataka kiiteje?
Alafu mimi nimeshajua hizi
Kisawazisho.
Pale lazima kiite kikokoto.
ile
Maana kikokoto si unajuaga ni ngumu.
we.
Unapokuja kutuletea neno kokoto kwenye swala la fedha, hapo pia tunaona tu kidogo.
Unakumbuka kipindi kile upo shule mwalimu anakuambia ule umeandika tu jibu la hesabu. Anakuambia wapi ulipokokotoa? Makokotoo yako yako wapi?
Wapo ulipo makokoto yako wapi?
Kwa hiyo haya makokotoo yanakuja hadi kwenye maisha.
Maanake wewe unafanyia hesabu fedha zangu mimi.
Yeah. Lakini tunakuhifadhia kwa neno rahisi, tunakuhifadhia ya
Kwa ajili ya matumizi ya hapo baadaye.
Sema sio kesi time hiyo mimi nimeipenda kuliko
hapo baadaye.
Kwa haraka nilitazama gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika bunge la baini mazito shamba la Efata.
mtu. Ndio.
Gazeti hili limeandika ni baada ya kamati maalum kwenda kuchunguza baini ukiukwaji wa haki za binadamu, matumizi ya nguvu kupita kiasi ikihusisha silaha za moto na wananchi kupigwa risasi na mlinzi wa mwekezaji wa shamba hilo.
Hey. We.
Sasa saini ya meya ya ghushiwa, wajanja wahalalisha nia ya kubumba. Bunge la azimia hati ifutwe shamba ligawiwe wananchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Unaijua wewe wakubumba.
Nilikwambieni jana kuhusiana na masuala ya kubumba, leo sirudii tena.
Kubomba hiyo ni wapi hiyo?
Bwana, hili ni shamba la Efata
Sasa hili shamba la Efata linatumikishwa utafikiri ile nani lile kule Tanga kule wazee wetu walikuwa wanaenda kule kukata ile mikongo kwenye mkonge, yes.
kwenye Mkonge.
Walikuwa wanapigwa hizo fimbo na vitu kama. Inarudi tena miaka ya leo jamani.
Bwana we.
Shamba la Efata, Efata si nani lile shirika la kidini ile.
Lakini sasa unajua Neema, ushawahi kukutana na eneo la mwekezaji wewe?
Mwekezaji kwa hiyo ndo afanye nini?
Eneo la mwekezaji ukiambiwa kukatisha mwisho saa 12 ni kweli, lakini ukiambiwa hapa mwisho saa 12 jichanganye,
Na tumemuuzia sie. Tumemuuzia sie. Basi naomba nimepata dharura.
Dharura gani?
itakuwa balaa tupu. Na wale jamaa bwana, kuna watu, kuna askari ukiwakuta kwenye hayo maeneo, bora ukutane na askari wa aina yote kuliko huyo utakayemkuta. Wewe bwana wewe.
Yaani kuna yule,
Nasikia chuchuma.
Wewe chuchumatu.
kuna askari huyo, kuna askari TANAPA.
Ai, umesema kwe askari TANAPA bwana, niwapeni kisa kimoja.
Ndio.
Kuna mzee bwana akawa amepata ile inaitwa short call.
Kuna muda unalindwa hapa. Nitakuja nikupe hicho kisa cha short call.
Namaliza na kurasa wa nyuma wa gazeti Mwanaspoti, habari za michezo na burudani. Gazeti hili limeandika siku 40 za moto, Aziz Ki Dube mtihani mzito Jangwani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ijayo ni saa 1 kamili, Kagera dhidi ya Yanga, mchezo utapigwa hapo kesho. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika nondo za Simba Kafu, Fadlu naye ataja mambo manne dakika za kibabe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Denzel si Chama na Pacome tu mpaka Shabalala, mwamba huyu anawanoa. Lakini pia gazeti hili bwana limeuliza Manara Singida Big Stars.
Tunachambua na kudadavua kurasa za magazeti.
Nani?
Manara anataka kwenda
Anafanyaje? Kwa msemaji. Inampendeza pia akienda mkoani sasa hivi. Awapishe watoto wadogo wafanye hizo kazi. Bania tu alikamwe pale, mtoto mdogo yule anaingia kwenye tasnia yule. Mimi nenda huko Black Stars huko kafanye kazi.
Bwana, gazeti hili limeandika mabondia 10 bora wa kike Bongo. Undani wa taarifa hii utapata ndani katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, na hivi ndivyo ambavyo mimi namaliza. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL leo ni Tanzania, ni JKT Tanzania dhidi ya Azam, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni.
Leo.
Na mabondia huyo mmoja ukimwangalia kafanana kama Neema.
Yeah.
Kwa mbali.
Naanza
Yule dada kweli, yani ni Neema mtupu.
Umeona? Kama Neema. Naomba mkono wako.
jamani.
Mule mule.
Kweli?
Ndugu yangu Neema, mko mapacha na mjuaji.
Ndio tuko mapacha na mimi ni bondia mtarajiwa.
Wewe bondia unaweza kupigana wewe.
Mnanionaje? Bondia mtarajiwa ndio.
Ile.